Usiniache mimi na kanisa lako. Mbarikiwa, unatuumiza sana. Tunajua wewe ni mtu wa haki, siku zote umetufundisha kuishi kwa haki. Barikiwa, wewe ni tunu ya taifa letu. Tunatambua mchango wako wa kubadili tabia zetu. Haleluya. Nasi twasema, tunasema
Tutasimama kwa maneno yote uliyotuagiza.
hii ni ahadi Sio wewe uliyetuagiza, ni Biblia.
Tutasimama
Wewe ulisimama kwa niaba, ulisimama kwa niaba ya Mungu.
maneno yote uliyotuagiza.
Tunajua akina Petro waliuawa.
Tutasimama maneno yote
Haya sio maagizo yako, haya sio maneno yako.
uliyotuagiza.
Haya si maneno yako wewe, Mbarikiwa. Haya hujayatoa kwako wewe, Mbarikiwa, maana hilo ni agizo ulilopewa na Mungu mwenyewe kwamba ukanene yote atakayoweka kinywani mwako. Wewe umetii sauti ya Mungu, Mbarikiwa mwenzetu. Hata ukiondoka leo una unafuu mkubwa, maana hujaishi kwa unafiki duniani. Ulisimama kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, nao unasema wale wadumu wa kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Mbarikiwa, umesimama, umetuacha na nani Baba? Najua umetuacha na neno la Mungu hilo ambalo umetufunza kila siku, kama Yesu alivyowafunza wanafunzi wake kuishi kwa wema, ndivyo ulivyotufunza. Asante kwa zawadi hii ya kutuachia maisha ya haki, na sisi tutazingatia hilo. Nami wanijua nikoje mbele za Mungu. Umeuliwa mtoto, umefunguliwa kesi nyingi za kutosha, nami nimefunguliwa kesi na waumini wachache kwa sababu ya kukemea uovu katika jamii. Hiyo imetupelekea tuwe na maisha haya. Barikiwa, tunaahidi mbele za Mungu, Mungu yule aliyetuokoa katika ajali mbaya kiwango kile, ingawa wao walichukia sana kupona kwetu, ila sisi bado tutamwadhimisha Mungu wako aliyetusaidia siku zote. Barikiwa, wewe sio jambazi, wewe sio fisadi, wewe sio mbakaji. Barikiwa, wewe ni mwenye haki mbele za Mungu.
Kusudi la waovu. Leo hii tunajiuliza maswali mengi kwamba mwanangu yuko wapi? Magufuli yuko wapi? Leo hii Mbarikiwa haupo. Sijajua kwa wale watakao baki kupambania imani, mimi mwenyewe niko tayari hatiani. Salamu zangu ziwafikie Dominic, mwanasheria wa serikali, zimfikie Mtumu aliyehukumu kesi kwa kutabasamu, na Kantimbo na ndugu yake Tulia, waambieni salamu zao zimefika kwangu. Najua na mimi niko hatarini,